Mimi naitwa Tausi Haruna Hoza, mkazi wa Nzega, maeneo ya Burunde, Uswillu, jirani na Stendi mpya. Nina binti yangu ambaye nilimpeleka katika hospitali ya Nzega kutibiwa akiwa ni mjamzito. Alikuwa anasumbuliwa na tumbo. Tumefika pale, tatizo lingine likajitokeza, ikaonekana ana asthma. Katika huduma ya kumhudumia asthma, maumivu ya tumbo yakawa bado yanaendelea, hatimaye hali yake ikawa si nzuri. Tukapata rufaa ya kuja Nkinga na tulikuja na ambulance, hali yake akiwa nayo ni mbaya.
Naitwa Fatuma Waziri Abdillahi, ni mkazi wa Nzega, Burunde, Uswillu. Aliyoongea hapa ni mama yangu mzazi. Mimi nilikuwa nasumbuliwa na tumbo, nilikuwa ni mjamzito. Nilitoka nyumbani na mama yangu tukaenda hospitali ya Nzega, tukafika tukapokelewa. Nikaenda kwenye ultrasound nikapimwa, nikaambiwa mimba yangu ni ya wiki 28. Wakanipa kitanda cha kupumzika kwa sababu wakaniambia muda wa kujifungua bado. Lakini nilikuwa na hali mbaya sana, nilikuwa namwaga maji
Maji wapi? Kwenye njia ya kunywa.
njia ya kizazi, nilikuwa namwaga maji, yanatoka maji sambamba na damu, uchafu. Nikawa sasa katika mazingira yale nimewekwa chumba cha peke yangu, nikawa nahangaika sana kwa sababu nilikuwa nashindwa mpaka kupumua, mbavu zinabana, kifua kinabana, maumivu ya kichwa, mwili wenyewe ukaanza kukosa nguvu, nikawa nashindwa mpaka kutembea. Mama yangu akawa kila kitu najisaidia pale pale, ananisafisha mama yangu. Nikija kila wakija kunipima wananiambia na tatizo la pumu. Kwa hiyo wakawa wananichoma sindano za pumu, amenipa ile hewa ya pumu. Nimekaa pale kwa siku 6. Hali yangu siku ya Jumamosi saa 9 kama sikosei ya mchana, ghafla tu nikaanza kumwaga maji machafu ameambatana na damu, kifua kikaanza kunibana, nikawa nashindwa kupumua kabisa kabisa kabisa, macho yakawa yanapanda yenyewe juu, nikakosa, yani siwezi hata kuita ile mama, na mama alikuwa yuko nje.
Ya usiku ya mchana.
Ndo akaingia nesi mmoja ambaye alikabidhiwa na dokta ambaye alikuwa ananisimamia, akaja kunikuta, ndo akaanza kumuita mama, akampigia simu dokta, yule dokta kuja, wakaanza kuniwekea sasa mashine ya kupumulia ile, lakini bado nikawa nafuu hamna. Wakasema, wakapima damu, wakasema damu hamna kabisa, nikaongezewa damu. Walivyoniongezea damu, mwili wote ukawa wa baridi, nikashindwa kabisa kusikia chochote. Nakuja kupata fahamu saa 9 usiku tena, nakuja kufumbua macho, najikuta nipo Nkinga.
Alikuwa hawezi kupumua, hawezi kuongea, yaani yeye tu ni amelala, kinachoongea ni mashine alizotundikiwa mpaka tunafika hapa Nkinga. Tumefika hapa tukapokelewa, tukawa ICU.
Na wakati unapokelewa, hebu tuelezee wakati unapokelewa, ulipokelewa kwenye mazingira gani?
Wakati tunapokelewa, madaktari walitupokea Na kuanza huduma hapo hapo mpaka anayemuingiza ICU, na huduma ikaendelea moja kwa moja. Madaktari bingwa wamepambana kwa uwezo wao, Mwenyezi Mungu kajalia mpaka hivi sasa binti yangu, nashukuru Mwenyezi Mungu, anaongea, anatembea, anakula vizuri na yuko katika hali nzuri. Na
Sawa, wakati unaingia pengine labda kabla ya kupata huduma kuna fedha yoyote ulilipia au walimhudumia kwanza?
hapana, alipata huduma tu kwanza. Fedha nimekuja kulipia baada ya siku 4. Nikawa nimelipa kwanza 100,000, nikakaa tena siku ya 5, ya 6, ya 7 nikalipa 500,000. Na ninashukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi nimeomba nitoke, pesa nyingine iliyokuwa imebakia niende nikafanye taratibu za kuitafuta, na uongozi umeniruhusu kwa ridhaa zote za kunihurumia, umeniruhusu na kwenda kutafuta, nirudi nimalizie salio lililobaki. Huduma niliyoipata Nkinga ni huduma kubwa sana, na ninamshukuru Mwenyezi Mungu na ninawashukuru sana madaktari wa Nkinga walivyopambana kupambania uhai wa mwanangu na uongozi wa Nkinga. Huduma nimeridhika nayo na ninashukuru sana katika huduma hii. Nawaomba tu na wenzangu tusimame wenye matatizo ya wagonjwa, huduma hapa iko nzuri na tunasaidiwa sana.
Sijui nilifikaje, najikuta nipo Nkinga, napumulia mashine, nimewekewa gesi, nina dripu ya damu, nina dripu ya maji na madaktari wengi sana, lakini maji machafu mpaka nakuja Nkinga huku maji yaliyoambatana na damu yalikuwa bado yanaendelea kumwagika.
Na umekaa ICU siku ngapi na hapa una siku ngapi?
Nimekaa ICU siku 5 na hapa nina wiki 2, na madaktari walifanikiwa kunizalisha salama, nashukuru. Lakini mtoto bahati mbaya alifariki.
Alifariki baada ya siku ngapi?
Alifariki baada ya siku 3. Tumekaa naye siku 3, ya 4 akafariki. Kwa ajili ya maambukizi niliyokuwa nimepata mimi.
Walikuambia una maambukizi gani?
Niliambiwa na bakteria ndani ya kifuko cha uzazi, na niliambiwa mapafu yangu yamejaa maji, imebaki sehemu ndogo sana ya kupumulia.
Sawa. Sawa.
Kwa hiyo ninaishukuru sana Nkinga kwa sababu nafika, nimepokelewa, sijitambui, lakini kwa mama alivyokuwa ananiambia, baba yangu pia.
Na baba yako alikuja, si ndio?
Hospitali nilikuwa nina watu wawili tu, baba na mama yangu basi ndo waliokuwa wananiuguza mpaka nipo hivi leo. Mimi natolewa ICU, baba naye ndo aliondoka akaenda kutafuta pesa kwa ajili ya mimi kutolewa humu ndani, kwa sababu nilikuwa kidogo nimepata nafuu, nimerudishwa kwenye wodi za kawaida.
Sawa.
Nimetolewa ICU, akaenda kutafuta pesa kwa
Sawa. Hebu tuambie sasa hivi mwili wako unausikiaje? Unaweza kufanya nini ambacho huwezi kufanya? Mtu ambaye anakutazama kwa mara ya sasa hivi sasa, yani mwili wako unajisikiaje na sasa hivi yani?
sasa hivi najisikia vizuri. Nilikuwa siwezi kusimama, siwezi kula, siwezi kufanya chochote kile, ila sasa hivi nasimama, natembea, nakula na naongea.
Sawa sawa.
Hilo ninalishukuru.
Neno lako sasa kwa madaktari na manesi wa hospitali ya Nkinga.
Jamani, sina yani cha kuwapa na sina cha kuwashukuru, lakini Mungu mwenyewe anajua waliponitoa na mpaka sasa hivi hapana ongea.
Zote ni juhudi zao na Mwenyezi Mungu naomba awabariki sana, kwa sababu bila ya wao mimi nisingekuwa hapa, na bila ya uwezo wao mimi nisingekuwa hapa.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa nashukuru sana, nashukuru sana, nawashukuru yani kila dokta na kila nesi wa Nkinga namshukuru, alionihudumia na asionihudumia.
Ya. Sawa sawa.
Nawashukuru sana. Mimi niliopata huduma nawaambia njooni Nkinga. Mimi mwenyewe nilikuwa siifahamu hospitali ya Nkinga, nilikuwa sijawahi kuletwa Nkinga, ila nilikuwa nasikia Nkinga huduma zao wanahudumia, lakini pesa ni ipo juu sana. Lakini nimekuja kuona mimi mwenyewe nimehudumiwa bila pesa aina yoyote.
Sawa.
Nilipopata nafuu ndo pesa imeanza kutoka, na hawajashinikiza, hawajafanya chochote.
Katoka. Sawa sawa.
Ni wazazi wangu wenyewe wanatafuta pesa ili wawalipe. Hilo nalishukuru.
Sawa sawa. Na hata iliyobakia wameambiwa waende wakalipe kidogo nyumbani, si ndio?
Na lililobakia tumeambiwa tuende nyumbani, mama aende akatafute kidogo kidogo. Siku nikirudi kwenye check up ataileta hiyo pesa.